There's a family here, your mom ran away and left your dad and everything there and all children. So she ran away out of the family because of the family issue. And the children are, there's one of the child here. You are praying to God, please, Jesus, bring our mommy back home. Come out, come out, come out. We need to trace where your mom is and bring her back home. There's a family, they are praying for their mommy.
Kuna familia.
Alienda lini? Come on. Can you run? I say, can you run? Can you run? Na muwe na microphone nyingi pande. I've always instructed. I have microphone here, another one here, another there. Please save my time. What happened, sister?
Alienda 2023, 2022.
2022. Na mkiongea naye anasemaje?
Anasemanga anataka kuendewa, si ati ajirudishe.
Hataki kurudi. Nisalimie. I see your mom home.
Put your hands together for Jesus.
Because she has been praying, oh Jesus. After when I was walking around, she's praying, Lord, bring our mom back. Bring our mom back. So the Spirit of God said, remember that lady who is calling her mom back. The prayer is answered, my daughter. I see her back. I see her back. You'll enjoy peace because mom is back home. Utatuletea your testimony.
Asante, mimi naitwa Jacqueline Kambua, nakaa tu Mlolongo kwetu imekuwa mzuri, tumebarikiwa.
Amen. Wakati wa ibada kuna jambo ambalo mtumishi wa Mungu alitana ndiposa ukatokea. Unaweza kumbuka alitana nini ndio ukatokea?
Mtumishi wa Mungu alisema kuna mama ya mtu alitoroka akaenda. Sasa ni mama, mimi nikatokea. Mamangu ndiye alienda kutoka 2022 mwezi wa 8.
Your mom ran away and left your dad and everything there and all children. So she ran away out of the family because of the family issue. And the children are, there's one of the child here. You are praying to God, please, Jesus, bring our mommy back home.
Sasa vile alienda, walikuwa wamekosana na babangu mpaka wa leo hajairudi. Na nini date 14 tulikuwa na mpango ya kumwendea. Huwa tuna communicate na wote.
Ko?
Mi nilikuwa married, nikakuja nikanyang'anywa watoto December. Alafu after kunyang'anywa December nilikuwa naenda nyumbani. Vile nilienda nyumbani mara ya mwisho date 21 mwezi wa 3, mamake mama kijana mwenye alikuwa amenioa akaniambia kuna mwanamke mwenye anakujanga kwa hiyo boma. Sa hata bwanangu alikuwa na akaulizwa huyo ni nani, akasema asiulizwe maswali. Yeye ndiye alikuwa na shida ya kulewa na kukuja kumutusi, ana saa zingine anataka kumpiga na mawe, ndio akaenda. Ya, imekuwa ombi letu ya mama yetu arudi juu hatukuangi vizuri na yani tunatakanga tu akuwe nyumbani juu sasa hatuwezi enda nyumbani bila kama hayuko. Juu kama brother yangu ameoa na ako na like 3 years, bibi yake hata hajui nyumbani ni wapi. So ndio maana tulikuwa tunang'ang'ana kwa maombi, tujaribu vile tunaweza kwa maombi tuende tumuende. Pia yeye alikuwa amesema tutamuendea pamoja.
Okay.
Nimeamini yote yawezekana mbele za Mungu. Tuzidi, kila mtu azidi kuomba, kila kitu ni maombi.